Masala ya ndoa, kuna kitu kizuri miongoni mwa vitu vizuri kama vile mtu kuoa. Ni kitu ambacho kilichokuwa kizuri sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye katuhimiza hivyo. Kwa hiyo utakuta kwamba hivi vitu ni vitu ambavyo, au hiki kitu kinachoitwa ndoa ni kitu ambacho kina faida.
Kadhia ya ndoa, kufunga ndoa ni jambo la msingi mno, kwa sababu kiasili hakuna utulivu katika dunia kwa mtu ambaye amekwisha fikia kuweza kuwa aishi na mwenza alafu akawa hayuko naye. Hakuna utulivu kwenye hilo. Huyu mtu awe ni mwanamume au ni mwanamke, kama amefikia kuwa awe na mwenza, uwezo anao, afya inamsukuma kufanya hivyo, halafu hana mwenza, utulivu haupatikani.
Ndugu yangu kijana wa Kiislamu, kwanza tuelewe kitu kimoja. Ndoa ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an-nikah min sunnati, ndoa ni katika sunna yangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote yule atakayejiweka kando na sunna yangu basi si katika umma wangu, si katika mimi. Kama ni kijana wa Kiislamu, elewa kwamba ili ufuate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujiingiza katika swala zima la ndoa.
Na mtu anapooa tayari ameshalivaa vazi la mwenzake. Mume kavaa vazi la mke na mke kavaa vazi la, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, ninyi wanaume ni vazi la wanawake na wanawake ni vazi lenu. Kwa hiyo utakuta katika suala hili la vazi kwamba iipea tayari mmeshafungamana, mmekaa kitu kimoja.
Hiyo ndio asili. Nabii Adam alayhi salam alikabidhiwa kila kitu kule kwenye janna, kwenye pepo, lakini alipokuwa hajapewa mwenza alikuwa anahangaika mpaka akakabidhiwa mwenza. Alipokabidhiwa mwenza kila kitu kikaanza kwenda vizuri, na ndipo alipoanza kukabidhiwa majukumu. Yaani kama vile tunaambiwa mtu ambaye ameweza kufikia kuwa na mwenza halafu hana mwenza, hata kubeba majukumu hawezi huyu, abebi vizuri. Na ndio maana unaona hata wagombea urais wakiwa hana mwenza anaambiwa, ah bwana, haiwezekani bwana, hapo bwana, hata hebu weka sawa. Haiwezekani abebe majukumu ya jamii alafu mwenza hana.
Kuna gharama zake vile vile, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ya maashara shabab man istataa minkum albaa falyatazawaj. Angalia kwanza katika msukumo huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuta hizi faida hizi yeye kishazielewa, kwa saka tutangulia kuoa, na alikuwa ndio muoaji mzuri na kaoa wake wengi kwa ruhusa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si hatuwezi kuoa wanawake kama alivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule wengi wa wale wanawake, ile ni ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kwa hiyo utakuta kwamba mtu yoyote yule katika wale vijana istataa, atakayeweza albaa, zile gharama, faliyatazawaj, aoe. Lakini katika ile albaa, zile gharama ukiangalia ni malazi, mavazi na chakula. Hiyo ni albaa, mavazi, malazi na chakula. Haya ni masala mengine. Sasa kuna baa nyingine, albaa, ambayo ndio shughuli yenyewe ile ambayo ilokupelekea wewe, kwa sababu kula kwa baba ulikuwa unakula, kwa mama unakula, unakula, kulala, unalala, kuvaa unavaa, lakini kuna kitu ambacho ulichokosa katika ile baa. Sasa una ile nguvu ambayo ya kukutana na yule ambaye uliomuoa, basi faliyatazawaji, uoe.
Ukizungumza na vijana wengi wa Kiislamu kwa njia moja au nyingine, watakueleza kwamba swala la ndoa linahitaji maandalizi makubwa, linahitaji mtu aweze kujiimarisha, aweze kuwa tayari ana kazi yake, aweze kuwa na nyumba yake. Saa nyingine wengine wanasema awe na gari yake, wengine wanasema awe na degree yake moja. Kwa hiyo almuhimu, kila siku watu wanazidi kuweka vikwazo katika masuala ya ndoa.
Utamsikia mtu anakwambia, wewe binti, huyo kijana ulimwambia alete posa hapa kwangu, asipokuja katika utaratibu wa mila na desturi zetu sitompokea. Wakati kuna mila nyepesi kabisa ya Uislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika ibada zetu za Kiislamu, anasema yasiru wala tuasiru, wala msifanye uzito wala msifanye ugumu katika hii dini ya Kiislamu.
Haya yote ambayo kijana wa Kiislamu amefumiwa au ameingia katika fikra zake ni vikwazo ambavyo kwanza shetani anamwekea ili aweze kuendelea na maasia, lakini pili ni hofu isiyokuwa na sababu yoyote ambayo saa nyingine anaipata katika jamii, lakini tatu ni urahisi wa kuweza kufanya tendo la zinaa katika jamii, kiasi kwamba anahisi kwa nini mimi nioe wakati girlfriend wangu naweza nikamfanya chochote wakati wote muda wote bila tatizo lolote. Kwa nini sasa nijiingize katika responsibilities au masulia ya kuwa tayari nina mke nyumbani?
Katika masuala ambayo yalikuwa na faida sana ni suala la ndoa, halina hasara hata siku moja, wala huwezi kusikia kwamba katika ndoa nimepata hasara. Kila wakati sasa nimepata faida, hata kama kuna matatizo, lakini yale matatizo ni ya pande mbili. Tatizo yawezekana likawa la mume au tatizo likawa ni la mke.
Kwa hiyo nasema ukweli kabisa, vijana wafanye juhudi, kila mmoja ahakikishe anapata mwenza wa kumpa utulivu katika maisha yake. Kinyume cha hivyo anakuwa ni mtu nusu. Mtu nusu utafanyaje kazi? Mwanamke nusu au mwanamume ni nusu, mpaka wawe wawili ndo anakuwa kitu kizima kimoja.
Swala la kwamba sina uwezo sio kweli. Hebu jiulize ndugu yangu kijana, tangu unapoamka asubuhi unatumia shilingi ngapi katika simu yako ya mkononi? Unatumia shilingi ngapi katika masuala ya kula, iwe ni kwa mama ntilie, iwe ni hotelini, iwe sehemu yoyote? Unatumia shilingi ngapi katika hizo pamba ambazo unazivaa, raba zako, sijui jinsi yako, t-shirt yako, shilingi ngapi unazotumia mpaka ushindwe kuwa na mwenzako? Lakini la pili, tunaambiwa sisi na dini tukufu ya Kiislamu kwamba kila mtu anakuja na riziki yake. Unapomuoa binti wa Kiislamu, ewe binti wa Kiislamu ukaolewa, riziki zinakuwa ni mbili, sio moja tena. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua huku na anafungua na huku, na bila kujielewa mnajikuta kwamba yale mlikuwa mkiyaogopa kabla ya ndoa hayana sababu yoyote ya kuyaogopa. Ni Iblisi anatia hofu ndani yako.
Mtu anaweza kuacha kuoa kijana wa Kiislamu, anaambia hana uweza, lakini la ajabu huku anazaa ovyo, Sheikh, anazaa ovyo nje watoto ambao sio mrithi. Hili anakwenda kabisa umbali utofauti na maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo unakuta umetoka kabisa ila albaa ambayo Mtume aliosema sallallahu alaihi wasallam ni wewe kijana wa Kiislamu kujilazimisha, kujifunga mkanda, kufanya nini ili uweze kuoa. Kwa hiyo ninapenda niwahusie au niwaeleze, niwaagize vijana wa Kiislamu, sio vijana tu, hata wale wazee wa Kiislamu. Kuna wazee bado wana miaka mingi, bado wanazini. Subhanallah. Ana miaka lakini bado atafuta vitoto vidogo vidogo, avipa 20 20 na umaskini tuliokuwa nao, anaona amefanya sadaka hiyo. Ile kafanya zinaa, eti kafanya sadaka. Kwa hiyo bado tunahimizana kwamba tuoe, turudi kwenye kitabu cha Allah na mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ndugu yangu kijana, ingia katika maisha ya ndoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riziki. Halafu ndoa inaleta budget. Wewe kama hujaoa, fanya hesabu zako kwa siku, unakula shilingi ngapi? Utakuta kwamba kama ile hela ungeipeleka nyumbani, ungeweza kula siku mbili badala ya kula siku moja. Wewe unaingia hotelini leo, unaagiza pilau, unaagiza nini, ukiletewa bili pale 11,000, 12,000. Ile 11,000, 12,000 ukimpa mke wako, utakula chai asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha usiku na chenchi itabaki.
Kwa hiyo nakuombeni na kuiteni katika umoja wa kuoa inshallah, ni mfuko uliokuwa mzuri inshallah.